بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1440, katika darsa kitabu at-Ta'liqat al-Awwaliyya للبادئين في دراسة الآجرومية لشيخنا أحمد بن ثابت الوصابي حفظه الله تعالى. تلفكية قول المصنف رحمه الله: Babul Awaamili daakhilati alal mubtadai walkhabar. Babul Awaamili daakhilati alal mubtadai walkhabar. قال: وهي ثلاثة أشياء: كان وأخواتها، إن وأخواتها، وظننت وأخواتها. قال في التعليق: هذا الباب معقود لذكر العوامل التي تدخل على المبتدأ والخبر فتغيرها وتنسخ حكمها السابق. Huu mlango ameweka المصنف رحمه الله ili kutaja awamil ambazo huingia katika mubtada na khabar na huleta mabadiliko. Watansakhu والنسخ بمعنى الإزالة، نسخ ni kule kuondoa. Watansikhu hukmaha السابق au hukmahuma السابق، وتنسخ حكمهما السابق. ما هو الحكم السابق؟ الحكم السابق نكوى مبتدا لمرفوع بالابتداء، خبر بخبر المبتدا مرفوع بالمبتدا. Kwa mfano Muhammadun qaimun, i'rab yake nini? Muhammadun ni mubtada marfu' na qaimun ni khabar al-mubtada marfu'. Antum ma'i? Hii ndio asli ya hukumu ya mubtada na khabar. Ikiingia mojawapo katika hizi annawasikh, basi hukumu yake hubadilika. Qala walihadha tusamma annawasikh. Na mfano wake ni kama mfano wa mtu aliyevaa nguo, amevaa kanzu nyeupe, kisha akabadilisha akavaa kanzu rangi nyingine nyeusi, mfano akavaa kanzu nyeusi, lakini bado amevaa nini? Amevaa nguo vile vile, isipokuwa ile nguo yake imebadilishwa. Wa hiya ala thalathati aqsam, na hizi awamil ziko katika vigawanyo vitatu. Al-awwalu ma yarfa'u al-mubtada wa yansibu al-khabar, wa huwa kana wa akhawatuha. Nasikh ya kwanza kazi yake yarfa'u al-mubtada, Wayansibu al-khabar, husababisha na kurufaisha mubtada na kunasibisha khabari yake. Wa huwa kana wa akhawatuha, nahu kana Muhammadun qaiman. Asli yake nini? Muhammadun qaimun, sio? Ilivyoingia kana ikawa kana Muhammadun, lakini ukiangalia Muhammadun imebakia vile vile kwa nini? Ni marfu kama vile ilivyokuwa mubtada, lakini sasa rafi yake hii sio ile ya ibtida. Nguo hii nyeupe sio ile nyeusi, pamoja na kuwa wote wawili nguo zote mbili akivaa aambiwa amevaa nini? Amevaa nguo. Tuelewana sijui hapo? Kwa hivyo ikiingia kana itakuwa Muhammadun ni ismun marfu'un, lakini bilibtida la. Sasa itakuwa ni ismu kana marfu'. Imebadilika kutoka katika mubtada, ikafutwa hukumu yake kuwa ni mubtada, ikaingia kuwa nini? Ni ismu kana. Kisha qa'iman, asli yake ilikuwa ni qa'imun. Hapa tuona wazi mabadiliko kwa ilivyoingia kana, ile qa'iman ikawa sio tena khabarul mubtada, sasa ni khabari ya nini? Kana ya mansub. Athani ma yansibu almubtada wa yarfa'u alkhabar, hadha aks. Hii hukumu yake ni aks na hukumu ya nini? Na hukumu ile ya kana wa akhawatuha. Ma yansibu almubtada wa yarfa'u alkhabar wa huwa inna wa akhawatuha, nahu inna Muhammadan qaimun. Kwa hivyo kuna katika nawasikh ambazo husababisha ile mubtada ikawa nini? Mansub, ikawa ni ismu ya ile nasikh iliyokuja pale, na khabar ikawa marfu', ikawa ni khabar ya ile nasikh au amil iliyokuja pale. Athalithu ma yansibu almubtada wal khabar ma'an. Hii ya tatu sasa, nasikh ya tatu yasababisha nasbu kwa mubtada na khabar zote mbili za mansub. Wa huwa dhanantu wa akhawatuha, nahu dhanantu Muhammadan qa'iman. Dhanantu Muhammadan qa'iman. Tizama Muhammadan ilivyokuwa mubtada ilikuwa nini? Muhammadun. Sasa ibadilika kwa Muhammadan. Na qa'iman ilivyokuwa ni khabari ya mubtada ilikuwa nini? Qa'imun. Sasa kwa kuwa imekuwa ni khabari ya dhanantu itakuwa nini? Mansub. Baada ya kutaja kwa ujumla, al-musannif rahimahullah akaanza kuingia katika kubainisha zaidi ili kuwe wazi zaidi. Tumesikia kana wa akhawatuha. Je, hawa ndugu zake kana ni akina nani? Hawa dada zake ni akina nani? Tumesikia inna wa akhawatuha, tumesikia dhanantu wa akhawatuha. Sasa tuanze kujulishwa mmoja baada ya mwingine. Qala rahimahullah, fa amma kana wa akhawatuha, na maana wa akhawatuha ay nadhairuha fil amal, zile awamil ambazo hufanya kazi inayofanywa na nini? Na kana.
Wala haimaanishi hapa kuwa ni dada zake kwa baba au kwa mama au kwa mama na baba, sio maana yake. Maana yake ni kuwa kazi zake ni kama kazi za nini? Za kana. Walikulli babin kila mlango una una mama, na mama hapa wa mlango huu nini? Ni kana. Kama vile katika inna mama ni inna, kama vile katika dhanantu mama ni dhanantu. Na mama siku zote ana khasais ambazo haziko kwa wengine. Huwezi hapa kusema asbaha wa akhawatuha, imebakia kuwa mama bakie vile vile kana wa akhawatuha. Hii ni khisisa imepewa kana. Qala fa amma kana wa akhawatuha fa innaha tarfa'u al-isma, ay alladhi kana mubtada'an. Ile ism ambayo ilikuwa ni mubtada itakuwa ni marfu' inapoingia kana. Wayusamma ba'da dukhuliha ismaha, na baada ya kuingia kana sasa haitwi tena ni mubtada, yaitwa nini? Ismu kana. Antum ma'i ya ikhwani, tuenda vizuri ya? Tayib, wali yuko na sisi mashaallah. Fa innaha tarfa'u al-isma. Kwa hivyo rafa yake sasa tumeelewa kuwa sababu sio tena nini al-ibtida, sababu itakuwa nini? Ni ile kana wa akhawatu. Watansibu al-khabar. Qala fi ta'liq ay alladhi kana khabaran lilmubtada, ile khabar ilikuwa khabar ya mubtada ile itakuwa ni mansub. Wayusamma ba'da dukhuliha khabaraha, baada ya kuingia kana sasa itakuwa ni khabar ya nini? Ya kana. Tuna vizuri alhamdulillah. Wahia, sasa taanza kuwataja wakana wa khawatu wa ni akina nani. Kana kwanza ikawa nini? Kana. Wa amsa wa asbaha wa adha wa dhalla wa bata wa sara wa laysa wa ma zala wa man fakka wa ma fati'a wa ma bariha wa ma dama وما تصرف منها نحو كان ويكون وكن وأصبح ويصبح وأصبح. Zote hizi kazi yake ni ile ile moja, hata ikabadilika tasrif. Taqulu kana zaidun qa'iman وليس عمرو شاخصا وما أشبه ذلك. Tuanze tena mwanzo. Qala wa hiya kana wa akhawatuha ni hawa sasa. Ya kwanza akasema kana. Qala fi at-ta'liq وهي تدل على ثبوت الخبر للاسم في الزمان الماضي. Na kana kazi yake ni kuwa inapoingia katika mubtada na khabar yatuonyesha kuthubutu kwa ile habari katika ile ismu itakayotajwa pale katika zama zilizopita. Imma ma'al inqita'i, imma pamoja na kukatika, bimaana ilikuwa kisha sasa hakuna tena. Nahu, kama kwa mfano, wa hadha huwa al-asl. Asl katika kana hii ndiyo kazi yake, na ndiyo mara nyingi huja kwa maana hii. Kana sheikhu shaban, alikuwa huyu mzee ni kijana. Huyu mzee alikuwa kijana. Je, yule mzee bado ni kijana? Lakini ule ujana ulimpitia ama ukumpitia? Umempitia. Lakini sasa hivi Haisabiwi kuwa nani ni kijana. Kwa hivyo tuona hapa kazi ya kana hapa iliyofanya ni kutuonyesha kuwa ile habari kweli ilithubutu kwa ismu, bimaana ule ujana kweli ulimpitia mzee. Ama kuna mzee ambaye hakupitia ujana? Kuna mzee yoyote ambaye hakupitia ujana? Hakuna. Lazima ile sifa ya ujana ilimpitia yule mzee. Kwa hivyo kana hapa yatuthibitishia ile habari ya ujana, ile habari ni ile ule ujana ule. Kana sheikhu, hapa ismu nini? Sheikh. Shaban, ambao ni khabar. Sasa hii khabar hii imethubutu kwa huyu nani? Kwa huyu sheikh, lakini si kwa kuendelea, ili thubutu kisha ikaondoka, lakini hakika alipitia daraja hiyo. Wa alaykum salam. Wa imma ma'a istimrar wa huwa qalil, wakati mwingine aje kwa maana istimrar, kuendelea, na hii sio sana, ni uchache. Nahu qawlihi ta'ala wa kana Allahu ghafuran rahima. Je, hii sifa alisifika nayo Allah subhanahu wa ta'ala kabla kisha ikaondoka? La, ni sifa ambayo Allah amesifika nayo, haina mwanzo wake na itaendelea kubakia, haina mwisho wake. Ay kana fi zamani almadhi wala yazalu kadhalika, alikuwa hivyo katika zama zilizopita huko nyuma zisizokuwa na mwanzo, na aendelea kuwa vile vile na sifa hii. Fakana katika i'rab tusema kana fi'lun madin nasikh tarfa'u al-isma wa tansibu al-khabar. Hii ndio i'rab ya nini? Ya kana. Nini maana ya nasikh? Ni kuwa imefuta hukumu ya mubtada na khabar. Tuelewana? Ndio maana ikaitwa nini? Nasikh. Fi'lun madin nasikh tarfa'u al-isma wa tansibu al-khabar. والشيخ اسمها مرفوع بها، مرفوع بها أي بماذا؟ بكان. وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. وشابا خبرها، يعني خبر كان، سيو إن خبر كان، خبرها منصوب بها وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره، فتحة ambayo iko wazi kabisa huko mwisho wake. وقس على هذا الإعراب بقية الأمثلة. Na utakisia katika i'rabi hii mifano yote iliyobakia, bimaana hata katika amsa na asbaha na nyinginezo kwa mfumo huu ndio huiribiwa. Qala wa amsa وهي تدل على ثبوت الخبر للاسم في المساء. Na amsa ni dalili ya kuthibitisha khabar kwa ism, lakini kwa wakati gani? Wa jioni. Nahu amsa zaidun ghaniyan. Kwa hivyo ile sifa ya utajiri aliipata wakati gani Zaid? Wakati wa jioni. Nani atatufanyia i'rab ya amsa zaidun ghaniyan? Naam, tafadhali. Naam. Fi'l madhi nasikh amsa. ترفع الاسم وتنصب الخبر. زيد اسم أمسى مرفوع. سيسكي ماليزي إعراب mwanzo kamili. وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. نعم. غنيا خبر أمسى منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. Umeona vizuri? Naam, haitatizi. قال وأصبح وهي تدل على ثبوت الخبر للاسم في الصباح. كما vile amsa ni jioni, hii ni wakati gani? Wa asubuhi. Nahu أصبح البرد شديدا. عندك حبيبي اعرف. أصبح فعل ماضي ناسخ، ترفع الاسم وتنصب الخبر. نعم. البرد اسمها مرفوع بها وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. نعم. شديدا خبرها منصوب بها وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. بارك الله فيك. وأضحى وهي تدل على ثبوت الخبر للاسم في الضحى، katika wakati wa nini? Wa duha. نحو أضحى الطالب نشيطا. من يعرب يا إخواني من هنا؟ نعم يعرب. أضحى،
أضحى ماضي
نعم، فعل ماض ناسخ، ترفع الاسم وتنصب الخبر.
ترفع الاسم وتنصب
الطالب
اسم مرفوع
اسمها مرفوع. نعم.
أنا اسم أضحى
اسم أضحى مرفوع. نعم.
مرفوع بها وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره.
طيب، مرفوع به وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره.
نشيط
نشيطا
خبرها
خبرها منصوب بها
وعلامة نصبه
وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على. بارك الله فيك، ما شاء الله، جزاك الله خيرا. قال وظل وهي تدل على ثبوت الخبر للاسم في جميع النهار. Yani ameshinda mchana kutwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nahu dhalla Muhammadun saiman, kufunga wasi mtu afunga mchana mzima. Naam. Nani atatusaidia na i'rab? عندك يا أبا ذر. ظل فعل ماضي ناسخ، ترفع الاسم وتنصب الخبر. محمد اسمها مرفوع بها وعلامة رفع الضمة الظاهرة على آخره. نعم. صائما خبرها منصوب بها وعلامة نصب الفتحة الظاهرة على آخره. ما شاء الله، جزاك الله خيرا. قال وبات وهي تدل على ثبوت الخبر للاسم في الليل. بات ni wakati usiku, yani kumelala hivyo usiku mzima. نحو بات خالد ساهرا. عندك يا أبا الحسن، عندك بات خالد ساهرا. فعل ماض ناسخ. ها كمل. ترفع الاسم وتنصب الخبر. نعم. خالد خالد اسمها مرفوع بها وعلامة رفع الضمة الظاهرة على آخره. ساهرا خبرها منصوب بها وعلامة نصب الفتحة الظاهرة على آخره. بارك الله فيك. وصار وهي تدل على التحول والانتقال، kubadilika kitu. Kwa mfano sema sara ad-daqiqu khubzan, Unga umegeuka ukawa mkate. Ana ma ansa hadha almithal. Nakumbuka tukiwa thani mutawassit, nafikiri ama awal mutawassit, tisainat, alikuja mgeni kutoka mamlaka mmoja katika mashaikh kutembelea madrasa, na mwalimu wetu alikuwa Msaudi, julikana kwa jina Sheikh Abdul Aziz Ad-Dawsari, Allah yahfadhu. Sijui aliko lakini yuko hai, habari zake nimesikia. Alikuwa mwalimu mzuri sana wa nahwu. Wakati wengi katika wanafunzi walikuwa wakichukia nahwu, alifanya wengi katika wanafunzi waipende nahwu. Nakumbuka kama hivi leo yozungumza, mpaka leo zaidi ya miaka takriban miaka 20 na lakini namkumbuka hivi hivi kama azungumza. Alipokuja yule mgeni akawa yuuliza maswali ya nahwu, ikawa tusoma mlango wa kana wa akhawatuha, akauliza nani ataleta mfano wa Sara yule mgeni. Namjua mpaka leo yule alijibu, na nikimwambia atasema mimi sikumbuki kujibu hilo swali. Sema sara daqiqu khubzan fadhahika as-Saudiya, akacheka sana. Almuhim, mmenikumbusha mbali sana. Sara daqiqu khubzan, unga umegeuka ukawa mkate. Ulikuwa unga, sasa ni mkate. Na leo waweza kusema sara daqiqu chapatan. Allah almusta'an. Ama sara daqiqu siman. Almuhim ni katika Kiarabu tu. طيب، عسى ما تنسون أنتم كذلك ما تنسون إن شاء الله. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، فتح الله لنا ولكم. قال وهي تدل على التحول والانتقال، نحو صار الماء ثلجا. Mwana tahawul ilikuwa ni maji kageuka ikawa nini? Barafu. Man yu'rib صار الماء ثلجا؟ تفضل يا. صار فعل ماض ناسخ، ترفع الاسم وتنصب الخبر. الماء اسمها مرفوع بها وعلامة رفع الضمة الظاهرة على آخره. ثلجا خبر ومنصوب بها وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. قال وليس، وهي تدل على نفي الخبر عن الاسم. ليس yenye kukanusha khabar kwa ile ismi itakayotajwa pale. Nahu laysa bakrun fahiman, bimaana umemkanushia Bakr ufahamu, kuwa hajafahamu. Kama vile wasema laysa amrun aliman, Amr si mwana wa chuoni. Kwa hivyo laysa ni ya kukanusha ile khabar kwa ismu. Man yu'rib laysa bakrun fahiman? تفضل يا أستاذ. ليس فعل ماض ناسخ، ترفع الاسم وتنصب الخبر. نعم. بكر اسم ليس مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. بارك الله فيك. فاهما خبر ليس منصوب وعلامة نصب الفتحة الظاهرة على آخره. فهمتم من هنا يا إخواني؟ Mpaka pameeleweka. Wama zala insha Allah na kuelekea mbele tutakuja kuzungumza kesho insha Allah biidhnillah. Mwanzo tushike hizi ambazo tumezitanguliza. Nasallallahu yanfa'ana ma 'allamana wa yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.